Morning, everyone. I think in this moment in Champions League, in group stage, don't have a small team, okay? Every game will be on derby, on difficult game, but we have the objective, okay? I like too much emotions. I like derby. I think Simba is big club, okay? I respect too much my opponent, Raja Casablanca, but Simba building on good strategy, Simba building one good program for winner, for qualified, for semi-final, and why not to be champion? It's our objective.
Questions?
Important question, because when you lose, for example, one key players, okay, it's very difficult for the coach looking for another one for this moment, because football, you'll be ready now. You don't have time for prepare another one. But about this point, and in Dubai, I prepare, for example, I prepare every position, two players, okay? But about this point, I don't like talk about the one player individual. I like talk about the everyone, about my team, my group. If for start tomorrow, my 11 player tomorrow, okay, is now is most important, because it will be my key players inside the pitch, okay? I have my captain here, BOCCO, experienced player, nice talent, okay? And the last game in second half, he played very well. Our team changed. Our team changed our style because we travel. I was tired about the long, long distance, but we play well. For me, the last game outside, minimal draw, okay, 1-1, minimal, because in second half, Simba play very well, okay? What's my objective now? We play at home. I have opportunity for player, for example, more offensive, okay, give freedom in opponent field. It's my objective. And I have another one for play in this position, okay? About that, I believe, I trust, I wish too much good result tomorrow. It's my objective, okay? I prepare my mind, I prepare the mind of the players, my group, because I don't have just 1, 2, or 3 players. I have one group, 25, 26 players. It's most important. Building good relationships for tomorrow, for example, Saturday, our stage will be full, okay? It's nice for everyone. It's my objective. Play well, okay, without ball, concentrate, focus, because I think my objective tomorrow, I respect too much my opponent, but in my mind, in mind of the players, don't have another option. We come here tomorrow for winner. Well, but I go give you answer about your question. But listen, in this moment in Champions League, don't have easy game, okay? Every game will be difficult game, okay? Raja Casablanca is big team, yes, but Simba is big club too. It's big team too. We have many players in national team in Simba. Everyone talk well about the Simba because he's big club. What's my objective? One good balance between young players and experienced players. You understand? It's my objective. But every time, for example, if you check my decision in the game, if, for example, the base of the team play well, I go repeat this base. I think it's good because if I believe in my players, I need to give opportunity every time. Raja Casablanca have a good history in Africa, in the world. I know very well, but football is moment. Football is moment.
Have another club, big club there, Wydad. The same country, you know? Então, the same here, okay? But for me, my focus is prepare very well one strong team for Simba, because we have talent, but I need time. You know, for one coach, when you change and your players give you good feedback, it's positive, okay? So every game, consistency about the performance is very important for me, okay? I wait, I wish tomorrow good performance without ball, play in opponent field, okay, every time, and with the ball you have freedom for score goal, for input outside our talent. Sir, you spoke well about this, but listen, for me, step by step, game by game, okay? I don't give you priority, for example, for after 2 weeks, I go play with, for example, Vipers. I go play with Azam. Now I give you priority for Raja Casablanca. I prepare everything for tomorrow. I cannot give priority for the future because I am good now, but I can dead tomorrow. I don't know, okay? But the most important, prepare my team very well for play good football. Because before winning, you need to play football, okay? It's most important for me. Now in the world, Chelsea, Arsenal, many big clubs give priority for play good football, okay? Because about the good grass, good field, good pitch, but the football have just one result for the big clubs, victory, okay?
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumeshamaliza maandalizi yetu ya kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunatarajia kwenda kukutana na mchezo mgumu, kwa maana tunaenda kukutana na timu nzuri, lakini mwisho wa siku kama mwalimu alivyosema, sisi tunaamini sana kupitia maandalizi yetu kuwa tumepata maandalizi mazuri kuelekea mchezo, na pia tuna uhitaji wa pointi 3 zaidi kwa mchezo wa kesho. Kwanza kwa sababu tupo nyumbani na pia kwa mchezo uliopita tulikuwa tumepoteza. Kwa hiyo ili kujiwekea mazingira mazuri kuweza kwenda katika raundi nyingine baada ya makundi, inabidi tuweze kushinda mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunatarajia mchezo mgumu, lakini tutapambana kwa ajili ya timu yetu ili tuweze kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki wa mpira na Simba kwa ujumla wajitokeze kwa wingi hapo kesho, waweze kuja kutusapoti, waweze kutupa nguvu kama tulivyozoea siku zote katika aina ya michezo kama hii ya kimataifa, kwa mashabiki wetu wanakuja kujitokeza kwa wingi na kutusapoti. Kwa hiyo tunaomba aje watushangilie na sisi tutaenda kuwakilisha vizuri, lakini tutapambana kwa ajili ya timu yetu na tutaweza kufanya vizuri, tunaamini hivyo. Kama nilivyosema kwa mchezo wa kesho tuna uhitaji mkubwa sana wa pointi 3. Kwa hiyo kikubwa tumeshafanya maandalizi yetu kwa maana ya mazoezi. Tunaamini kwa mazoezi tuliyofanya, kwa mbinu za mwalimu wetu atazotupa hapo kesho katika mchezo, naamini tutaweza kwenda kufanya vizuri, lakini tunaheshimu sana wapinzani wetu, tunaamini timu nzuri na tunaamini wataenda kutupa upinzani. Haitakuwa rahisi, lakini tuna imani sisi kama wachezaji, kama timu tutaweza kufanya vizuri. Kwanza ni kitu cha kipekee sana kwa sisi wachezaji na mpira wetu, kwa mkuu wa nchi, rais wetu, mama yetu, kuwa anaonyesha kwa kiasi gani kuwa anasapoti vijana wake, anasapoti michezo katika nchi yake. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru na kitu cha kumpongeza sana. Lakini kikubwa sisi tunachukulia kama motisha kuwa tunatakiwa tupambane, kuwa tunaona kweli kuwa uhitaji sio wa Simba kama Simba, bali uhitaji upo kwa nchi kwa ujumla. Kwa sisi sasa hivi ni mabalozi, tunawakilisha Simba lakini tunawakilisha Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunaamini hatutamwangusha, tutaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri mchezo wa kesho. Kama nilivyosema kwa maandalizi tushamaliza. Kuwa kuna mazuri tulifanya katika mchezo uliopita na makosa tulifanya. Kwa hiyo kikubwa tulivyorudi mazoezini tulikuwa tunajaribu kuboresha yale mazuri na kuweza kurekebisha yale makosa tuliyofanya. Kwa hiyo Kikubwa tumeshamaliza mazoezi yetu na tumefanya maandalizi mazuri. Tunaamini Mungu akitusaidia hapo kesho tutaweza kufanya vizuri. Tutawakilisha Tanzania kwa ujumla vizuri. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa watu wanakuadhibu. Kwa sisi tulifanya kosa na pia hata wapinzani kwa mchezo uliopita walifanya kosa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna mazuri tuliyofanya na kuna mapungufu tulionyesha pia. Kwa hiyo kikubwa tumezingatia sana katika mazoezi kuweza kurekebisha yale makosa na kuweza kufanya yale mazuri tuliyofanya kuyaboresha zaidi. Kwa hiyo kwa mazoezi tuliyofanya, maandalizi yetu kwa ujumla, tunaamini tutaweza kurekebisha makosa na tutaongeza umakini sehemu zote kuanzia kuzuia na kwenye kushambulia pia. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia kuweza kupata matokeo katika mchezo huu na tunaamini tutaweza kupata matokeo katika mchezo huu.